Mtazamaji wa Global TV, habari njema na nzuri ni kila jambo linapoanza mwanzo tuone mwisho wake, eh? Na uzuri wa jambo hili, kuna watu wengi wakubwa na wazuri waliohusishwa ikiwemo msanii Dogo Janja. Wanataka kujua kwamba Dogo Janja amehusishwa vipi hapa. Niko na mkurugenzi wa Kismaty Media, madam.
Mambo shwari.
Fresh mzima wewe. Tukumbushe jina lako tena kwa kutazama kwa mara ya kwanza huko.
Kwa jina naitwa Mary Emmanuel Molel, mkurugenzi wa Kismaty Media Company na pia ndo mwenyeji wa Kismaty Music Concert 2018.
Ya mwaka 2018.
Yeah.
Finali tunaenda kuiona Triple A tarehe ngapi?
Of course, tarehe 22 Ijumaa hii kuanzia saa 12 mpaka majogoo.
Ijumaa hii, yani tunashinda leo alafu kesho ambayo ni weekend inaanza pale.
Yeah. Weekend. Kwa hiyo yeah.
Tukio kubwa la mtu kuchukua ndinga yake na bajaji yake pamoja na pikipiki linaenda ku happen pale. Tumeona mwanzo wa mashindano, tukaona katikati ya mashindano, lakini tunaenda kwenye final. Kipi kizuri ambacho wewe ulikitazamia kukiona kwenye haya mashindano na kweli kimeshaonekana?
Kizuri ambacho kimeonekana ni kwamba mimi mwanzoni nilisema kwamba natoa zawadi na nafurahi kwa sababu ile dreams yangu ambayo nimetoa kwa jamii inafanyika siku ya tarehe 22. Hicho ndio kizuri. Na pia kwamba tumeangalia wengine supporting ya sponsors. Pia wamenisupport kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni faraja na kitu kizuri ambacho nimekifanya mpaka sasa hivi.
Okay, viwango vya washiriki ambao tunaenda kuwatazamia kuwaona siku ya tarehe 22 ambayo ni Ijumaa ya wiki hii hapa Arusha pale Triple A.
Yeah.
Unavizungumziaje? Kweli ndio vile viwango ambavyo uko unahitaji kuvitafuta katika maana ya vipaji au bado kuna ulaki?
Oh, viwango nimevipata. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kuanzia muda mrefu nimekipata, ambacho nilichokuwa nachokitafuta hapa Arusha, na viwango vya wanamuziki ambao nilikuwa nawatafuta kweli vipo. Na siwezi kusema 100% ipo kwa sababu majaji wako wengi, lakini mimi binafsi nimekiangalia kwa asilimia kama 59 second ya viwango vyote ambavyo tuangalie kuanzia mwanzo wa tamasha mpaka mwisho. Na sio wote tunaweza kusifia ni wazima. Wengine wana mapungufu ya confidence, wengine hawawezi kuimba vizuri, lakini wengine pia wana nidhamu mbaya. Kwa sababu tulianza vizuri lakini mwisho tukiangalia tunavyoishi nao wanakuwa wanabadilika. Wengine wanakuwa ni wasemaji sana lakini vitendo vinakuwa ni dhaifu. Kwa hiyo ukiangalia kiwango kama kiwango, nikisemea kiwango kuna utofauti wa viwango. Wengine wanaweza kuperform vizuri kwa kuimba lakini nidhamu mbaya.
Okay.
Hatuwezi kushirikiana na watu ambao wana nidhamu mbaya.
Kwa moja kati ya vigezo vya mshindi ambayo tunatarajia kumuona Kismaty ni uwezo wa kuimba, lakini na discipline pia iwepo.
Na discipline kweli, kwa sababu huwezi kukaa na mtu ambaye hana discipline.
Okay.
Discipline kuanzia mwanzo ulipokuwa unanifanyia interview tulisema kabisa, tulitangaza kwamba tunataka majaji wazuri ambao wanaweza kuchukua cream ya Kismaty Music ambayo ndio dream yake.
Hakika.
Na pia wale washiriki wao wana nidhamu ya hali ya juu. Hata kama unaimbaji lazima uwe na nidhamu ya juu. Mimi Kismaty siwezi kumanage mtu ambaye hawezi kufanyiwa management.
Okay, tuliona watu 20 wanaingia finali kupanda katika jukwaa moja.
Yeah.
Moja kati ya zawadi ambazo ulituahidi na kuahidi washiriki watazipata tayari tunazifahamu. Je, kizuri kinachobakia kwa wale wengine watakaofanya vizuri au watakaoshiriki au walioshiriki kwenye shindano hili ni kipi tukiwa tunamalizia?
Okay, lengo langu ni lile lile kwamba wale ambao watabaki lazima watakuwa management ya Kismaty Media Company na watarekodiwa free, na nitafanya studio ya kisasa zaidi kwa sababu ndio niko na utaratibu wa kuwatengenezea studio kwa ajili wapate kile ambacho mimi nimewaahidi, kufanyiwa recording, yani kupewa ile elimu ya music kama vile nilikuwa nimetangaza.
Okay, tarehe 22 mwezi wa 7 viwanja vya Triple A.
Yeah.
Tupe namna ambavyo tukio litakuwepo, yani event hii itakuwaje?
Of course event itaanza saa 12, kutakuwa na live band kuanzia saa 12 mpaka saa 1:30. Saa 1:30 tutaweza kuwapandisha wanamuziki wadogo wadogo, na kutakuwa na introduction, kutakuwa na mgeni rasmi, na kutakuwa na wasanii tofauti tofauti ambao wataplay comedy, na baadaye tutaanza kuwapandisha wasanii wetu ambao ndio ambao tumewazalisha kuanzia mnamo mwezi wa 4 mpaka sasa hivi. Baada ya hapo Dogo Janja ataperform, yeye ndo atatusaidia mpaka mwisho wa tamasha.
Kwa hiyo Dogo Janja atakabidhisha ndinga hapa Arusha.
Yeah. Tutakuwa naye, tutasapotiana kwa ajili ya kuwapa wadogo zake gari na bajaji na pikipiki. Kwa hiyo tutashirikiana na Dogo Janja kufanikisha hili swala limefanikiwa.
Na hivyo watu wa Arusha wamemisi Dogo Janja, sijui itakuwaje siku hiyo.
Yeah.
Lakini nikuahidi kwamba Global TV pia tutakuwepo live siku hiyo, tutakuonyesha kila kinachofanyika kwa wale ambao mpo nje ya Arusha.
Of course, yeah.
Kama upo ndani ya Arusha, jiji la Arusha, Fanya fanya uje, hata kama upo Moshi, Manyara na nini, uje uone hii show ambayo of course kitu kizuri ambacho mimi nikiona last time ni uwezo wa wasanii ambao ni washiriki kutumia vyombo live pale wanapokuwa stejini.
Okay, kingine cha kujazia ni kwamba maandalizi tumeandaa getini kwamba kila mmoja atakapochukua tiketi yake kwa 10,000 atapata window mbili. Yeah.
Windoko, wazee wa kinywaji.
Kwa yule ambaye ni wa vinywaji atapata window nani free mbili kila mmoja, awe VIP na awe ni mtu wa kawaida.
Oh.
Akichukua tiketi yake pale kuna window mbili free.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye yoyote ambaye anaweza hata kuwa na uwezo labda kununua bia, tunamwezeshea kuna nini kufanya hivyo. Na hata yule ambaye sio mnywaji wa bia atabadilisha window kwa kinywaji ambacho anataka yeye.
Jamani, wanasema yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari kwa udhamini mkubwa wa Vodacom? Kubonyeza nyota 149 nyota 01 leli, utayapata yote haya katika menyu hiyo yatakayokufurahisha. Tunapomalizia tunaenda kutazama baadhi ya show mbili tatu ambazo zimepita kwenye Kismaty Media, alafu tukualike siku ya Ijumaa tukutane pale Triple I na event itafanyikia viwanjani pale pote pale patamilikiwa na Kismaty Media, si ndio?
Yeah, kabisa.
Basi mimi wananiita ni mjeshi sikuwa na vili kwa na madam hapo ambao wote kwa pamoja tunakualika tarehe 22 ya mwezi wa 7, yani kushinda kesho tu. Kushinda leo, kushinda leo, kushinda kesho.
Yeah. Kushinda kesho.
Leo ni Jumatano ya.
Yeah, leo Jumatano kushinda kesho.
Kesho Alhamisi, Ijumaa kina happen pale Triple A.
Yeah. Tunawakaribisha sana na wajitokeze wasimisi kwa sababu Dogo Janja ndio mtoto wa mjini.
Ya, mtoto anarudi nyumbani.
Yeah. Yeah, arudi nyumbani.
Shout out kwa wote ambao watafika pale. Kwa
Ask my shoes, uliza kiatu. And what I want to buy you those dreams. Ask my shoes, uliza kiatu. Masaibu. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu.
Life yetu ni balaa, life yetu ni balaa, life yetu ni balaa, tunachanganyikiwa mpaka tunakuwa vichaa. Life yetu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.